Moja kwa moja tuanze uchambuzi jioni hii na taarifa inayosema mkuu wa usalama wa Irani Ali Larijani amemwonya rais wa Marekani Donald Trump akisema Irani haiogopi vitisho vyake. Larijani ameyasema hayo wakati ambapo Israel imeanza kufanya wimbi jipya la mashambulizi huko Teherani, huku kambi ya kijeshi inayotumiwa na vikosi vya Ujerumani huko Jordan ikishambuliwa na Irani. Jacobo Safari ana mengi kuhusu vita hivyo vya Mashariki ya Kati.
Katika ujumbe alioandika kwenye mtandao wa kijamii wa X, mkuu wa usalama wa Iran Larijani amemwambia Trump awe makini baada ya rais huyo katika ujumbe ambao naye aliuandika kwenye mtandao wa Truth Social kuitishia Iran kuwa itashambuliwa zaidi na Marekani iwapo itazuia meli za mafuta kupita katika njia ya Hormuz. Larijani amemjibu Trump kwa kumwambia vitisho vyake ni maneno matupu. Haya yanafanyika wakati ambapo jeshi la Israel limesema limeshambulia maeneo kadhaa mjini Tehran leo, ikiwemo jengo moja lililoko chini ya ardhi ambalo hutumiwa na jeshi la mapinduzi la Iran kwa ajili ya kufanyia majaribio makombora lililoko katika chuo kikuu cha kijeshi. Shirika la habari la Ufaransa AFP lakini halikuweza kuthibitisha mashambulizi hayo. Kwingineko, mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Israel yameushambulia uwanja wa ndege kusini mwa Iran na kusababisha uharibifu wa sehemu ya uwanja huo pamoja na ndege kadhaa. Haya ni kulingana na vyombo vya habari vya ndani mwa Iran. Haijawa wazi iwapo kuna kambi yoyote ya kijeshi karibu na uwanja huo, ingawa jana jeshi la Israel lilisema kuwa lilifanya mashambulizi katika viwanja sita vya kijeshi nchini Iran ambapo ndege na njia za kurukia ndege zilishambuliwa pamoja na mifumo ya ulinzi. Hayo yakijiri, kambi moja ya kijeshi nchini Jordan ambayo inatumiwa na jeshi la Ujerumani imeshambuliwa kwa makombora na Iran leo. Kwa mujibu wa msemaji wa kamandi ya operesheni ya jeshi la Ujerumani Bundeswehr, sehemu iliyo na wanajeshi wa Ujerumani ya kambi ya Al Azraq ndiyo iliyoshambuliwa. Amesema kuwa wanajeshi wa Ujerumani walioko katika kambi hiyo lakini wako salama katika maeneo yaliyo na ulinzi. Kulingana na takwimu za wizara ya ulinzi ya Ujerumani, zaidi ya wanajeshi 500 wa Ujerumani wamekita kambi huko Mashariki ya Kati, ambapo karibu wanajeshi 200 wako Iraq, Jordan na Lebanon. Iran pia imeushambulia mji wa Tel Aviv leo, kwani sauti za milipuko zimesikika mjini humo, huku ving'ora vikisikika kuwaonya raia kukimbilia maeneo salama. Mifumo ya ulinzi wa angani ya Israel inaripotiwa kuzuia baadhi ya makombora muda mfupi baada ya jeshi la Israel kutoa tahadhari ya shambulizi. Wakati huo huo, Qatar imesema kuwa inataka kuimarisha ushirika wake wa ulinzi na Marekani kufuatia mashambulizi ya Iran. Kulingana na msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Qatar, Majid Al Ansari, ushirikiano ulioko sasa kati ya Qatar, Marekani na washirika wake wa Ulaya hautiliwi shaka, ila unastahili tu kuimarishwa.
Targeting vital infrastructure, whether it be water desalination facilities, water tanks, food reserves,
Kulenga miundombinu muhimu, iwe mifumo ya kusafirisha maji, matanki ya maji, hifadhi za chakula, hifadhi za madawa, miundombinu yoyote ambayo inasaidia maisha ya watu, ni hatari kubwa kwa watu wa eneo hili na ni jambo linalostahili kusitishwa mara moja.
medicine reserves or medicine production facilities, any type of infrastructure that is what sustains people's lives is a grave danger for people in the region and beyond. Whatever party is doing this, this needs to stop immediately.
Wakati huo huo, wachezaji watano wa timu ya kandanda ya wanawake ya Iran wamepewa hifadhi nchini Australia walikokuwa wamekwenda kushiriki mashindano ya kombe la bara Asia. Wachezaji hao walikuwa wanatafuta ulinzi baada ya kuitwa wasaliti nchini Iran kwa kukataa kuimba wimbo wa taifa. Rais wa Marekani Donald Trump ni miongoni mwa waliokuwa wametoa mwito kwa Australia kuwapa hifadhi wachezaji hao, akisema wangekuwa kwenye hatari kubwa iwapo wangerudi Iran. Wachezaji watano wakiwemo nahodha Zahra Ghanbari walikimbia kutoka kwenye hoteli ya timu hiyo usiku na kujificha kwa maafisa wa Australia.
Ni taarifa yake Jacobo Safari. Na sasa tunarejea hapa barani Ulaya ambapo mkuu wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wamezihimiza nchi za Ulaya kuongeza matumizi ya kiraia ya nishati ya nyuklia ili kuimarisha uhuru wa nishati wa bara hilo, wakisema vita vya Mashariki ya Kati kwa mara nyingine vimeonyesha udhaifu wa Ulaya. Nao mawaziri wa nishati na fedha kutoka mataifa saba yaliyoendelea kiviwanda G7 wamekuwa na mikutano kujaribu kushughulikia suala la kupanda kwa bei za mafuta duniani. Babu Abdallah na taarifa zaidi.
Wawakilishi kutoka mataifa 40 na mashirika ya kimataifa wanakutana mjini Paris katika mkutano uliofunguliwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Marekani na China zinahudhuria, lakini Urusi ambayo ni mdau muhimu wa nyuklia haitohudhuria mkutano huo kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine.
Akifungua mkutano huo, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kwamba dunia inahitaji nishati ya nyuklia kama chanzo cha maendeleo, ustawi na uhuru, akieleza athari ya utegemezi wa nishati ya mafuta ya visukuku katika siasa za kimataifa katikati mwa mvutano unaoendelea Mashariki ya Kati.
Nous voulons de la compétitivité, et une énergie produite qui soit le moins chère possible, qui permette de créer des emplois.
Tunataka ushindani na hivyo nishati inayozalishwa kwa gharama nafuu iwezekanavyo na inayotengeneza ajira, na tunataka uhuru zaidi.
Nous voulons résoudre les problèmes de la planète et donc baisser les émissions de CO2 utilisant cette énergie.
Hili linaonekana wazi katika muktadha wetu wa siasa za sasa duniani.
Et nous voulons plus d'indépendance. Et on le voit dans le contexte géopolitique qui est le nôtre.
Tukitegemea mno wengine, utegemezi huu unaweza kuwa njia ya kutuwekea shinikizo au hata kutusambaratisha.
Combien, lorsqu'on est trop dépendant des hydrocarbures, cela peut devenir un instrument de pression, voire de déstabilisation.
Naye rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema uamuzi wa Ulaya wa kuachana na nishati ya nyuklia kwa matumizi ya kiraia ulikuwa ni kosa la kimkakati, akidai kuwa vita vya Mashariki ya Kati vimeonyesha udhaifu wa bara hilo kwa kutegemea zaidi nishati ya mafuta ya visukuku. Ameongeza kwa kusema kwamba matumizi ya mafuta ya visukuku yanaugharimu Umoja wa Ulaya haswa katika uagizaji na pia kunakuwa na mabadiliko makubwa ya bei. Amekiri kuwa hayo yote yanawaweka katika hali ya upungufu wa kimfumo ukilinganisha na maeneo mengine. Kiongozi huyo wa Ulaya pia amebainisha mipango ya kuongeza uzalishaji wa nishati ya nyuklia ikijumuisha matumizi ya mitambo midogo ya kisasa ya nyuklia ndani ya Umoja wa Ulaya ili kuhakikisha upatikanaji wa umeme wa bei nafuu na rafiki kwa mazingira. Bei za umeme barani Ulaya ni za juu kupita kiasi kwa kiwango cha kimfumo. Hili ni jambo muhimu sana kwa sababu umeme wa bei nafuu si muhimu tu kwa gharama za maisha za raia wetu, bali pia unaamua ushindani wa viwanda, alisema von der Leyen. Mawaziri wa nishati wa nchi saba zilizostawi kiviwanda G7 watajadili jinsi ya kukabiliana na kupanda kwa bei za mafuta kunakosababishwa na vita nchini Iran katika mazungumzo kwa njia ya simu leo Jumanne, huku viongozi wa Umoja wa Ulaya wakitarajiwa kufanya mazungumzo hayo baadaye leo Jumanne.
Asante sana Babu Abdallah kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele, Urusi na Ukraini zimedai kupata mafanikio makubwa katika mstari wa mbele wa vita, huku mapigano yakiendelea na mazungumzo yanayosimamiwa na Marekani yakisitishwa. Haya yanajiri huku uchunguzi uliofanywa na Umoja wa Mataifa ukifichua kwamba Urusi ilitenda uhalifu dhidi ya ubinadamu kwa kuwahamisha kwa nguvu watoto kutoka Ukraini hadi Urusi. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Maafisa wa Urusi na Ukraine wanatoa madai yanayokinzana ya mafanikio katika vita vyao ambavyo vimedumu sasa kwa miaka 4, huku Ukraine ikisema imevirudisha nyuma vikosi vya Urusi katika baadhi ya maeneo kwenye mstari wa mbele wa vita na ikulu ya Kremlin ikisisitiza kuwa uvamizi wake nchini Ukraine unapiga hatua. Kiev imesema imefanikiwa kudungua droni 122 kati ya 137 zilizovurumishwa na Urusi na kusema kuwa watu 14 wakiwemo watoto wamejeruhiwa. Wakati huo huo, mkuu wa chombo kinachosimamia utendaji wa vikosi vya jeshi nchini Ukraine, Jenerali Oleksandr Komarenko, ameliambia shirika la habari la RBC Ukraine kwamba vikosi vyake vimekomboa eneo la karibu kilomita za mraba 400 kutoka kwa uvamizi wa Urusi katika wiki za hivi karibuni na sasa vinathibiti karibu Dnipropetrovsk yote. Katika taarifa aliyotoa leo, Komarenko amesema ni makazi matatu tu madogo katika eneo la kusini mwa Ukraine ambayo yamesalia chini ya udhibiti wa Urusi na mengine mawili yakisubiri kukaguliwa. Ameongeza kuwa mwezi Februari ulishuhudia matokeo chanya na kwamba maeneo mengi zaidi yalikombolewa ikilinganishwa na yaliyotekwa. Komarenko amekiri kwamba hali jumla ni tete, lakini iko chini ya udhibiti. Huku hayo yakijiri, mshauri wa mambo ya nje wa ikulu ya Urusi Yuri Ushakov amewaambia waandishi wa habari kwamba rais wa nchi hiyo Vladimir Putin amemwambia mwenzake wa Marekani Donald Trump kwamba vikosi vya Urusi vinapiga hatua muhimu nchini Ukraine.
Дана характеристика происходящего в настоящее время на линии боевого соприкосновения, где российские войска
Hali ya sasa kwenye mstari wa mbele wa vita ilielezewa, ambapo vikosi vya Urusi vinasonga mbele kwa mafanikio makubwa.
Kama ilivyobainishwa, hii ni sababu ambayo inapaswa kuhimiza serikali ya Kiev hatimaye kutumia njia ya mazungumzo kusuluhisha mzozo uliopo.
Переговорному урегулированию конфликта.
Katika hatua nyingine, tume huru ya kimataifa ya uchunguzi kuhusu Ukraine imesema ushahidi uliokusanywa unaiwezesha kuhitimisha kwamba mamlaka ya Urusi ilifanya uhalifu dhidi ya binadamu kwa kuwafukuza na kuwahamisha kwa nguvu pamoja na kuwapoteza watoto. Uchunguzi huo umeonyesha kuwa Urusi iliwahamisha ama kuwafukuza maelfu ya watoto kutoka maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Ukraine. Hadi sasa tume hiyo imethibitisha kufukuzwa au kuhamishwa kwa watoto 1205 na kwamba miaka 4 baadaye asilimia 80 ya watoto waliofukuzwa au kuhamishwa katika visa vilivyochunguzwa na tume hiyo hawajarejea. Urusi haitambui tume hiyo na haijajibu maombi ya kutoa maelezo.
DW tunavuma kwa kishindo.